Pookin.
Njooni hapa niwaombee,
Ootu ene matoomonoki ntae.
kwa sababu hawa wanawake sio wao walichagua kuwa wajane.
Tenkaraki ore apa kuna tomonok neme ninche naategelua peeku nkolia.
Ni wakati wa Mungu ulifika,
Enkata ake Enkai natabawua
wakajipata hawana familia waliowaita wapendwa.
Neinepu ake ate meeta irmareita apa oogira aajo loonyorri.
Sio kumaanisha kwamba walitaka wazee wao ama wake zao wafariki,
Mme apa ketang'uarra peepuo ilewa lenye.
lakini tu siku ikafika na Mungu akaondoa wapendwa wao.
Ntasho tenewueji. Enkata ake natabawua niwuang'ie Enkai loonyorri lenye,
Wengine waliondolewa wakiwa wachanga.
neiwuang'ieki kulikae aa kutiti. Ntoosho.
Hata kama kuna mzee amepoteza mke wake, aje hapa, huyo ni mjane pia.
Ata tenetii orpayian lemeeta entomononi,
Hata yeye ni mjane.
ata sininye naa
Amen. Hata wao si ni wajane.
ata sininche mee nkolia.
Na mchungaji Renjir,
Ore Reverend Lenjir,
unajua roho yangu juu ya hawa watu.
iyiolo iyie oltau lai tenkaraki kulo tung'anak.
Hawa wajane, we uko na namba ya Ndung'u.
Ore iyata namba endong'o,
Ndung'u hawezi shindwa vile atakuwekea unga kwa gari ukiona hawa wamepata njaa.
mekilaikino ndong'o atipikaki engarri enkurma tenidol ajo keeta kulo tung'anak esumash.
Kwa sababu mimi niliitwa kwa sababu ya hawa.
Amu aipotoki nanu tenkaraki kulo tung'anak.
Na unajua moyo wangu mahali unakuanga kwa sababu ya hawa.
Naa iyiolo enetii oltau lai tenkaraki kulo tung'anak.
Na mimi ningependa kukwambia Lenjir,
Naa kayieu najoki ena bae.
kama ungetaka kuwa na kanisa lenye nguvu,
Tiniyieu nitum kanisa nagol,
unaona hawa vile wako,
idolta kulo tung'anak enaikununo,
wapatie siku ya kuja kuombea kanisa.
nchoo enkolong' naponu aomon te kanisa.
Maandiko yanasema naye Mungu akasema
Nejo ororei le Nkai, nejo ororei le Nkai,
atakayefiwa na mumewe,
ore oltung'ani olau orpayian lenye,
Mungu akasema yeye mwenyewe atamuoa.
nejo ore Enkai keeku ninye orpayian lenye.
Kwa hivyo hawa sio wajane.
Ore kuna neme nkolia.
Hawa ni wake za Mungu.
Ore kuna naa ntomonok Olaitoriani.
Wanapokuombea wanaambia mume wao akukumbuke.
Ore pee kiomonoki, nejoki orpayian lenye pee kidamu.
Waambie na wawe kama vile headquarter huwa tunafanya.
Ore oshi enaa enikias te headquarter,
Kila mama hapa, wajane hawa,
ore kila entomononi te kuna,
mama mke wa Lenjir,
ore iyie entomononi ole Lenjir,
wapatie ushirika.
nincho ushirika.
Wawe wanakuja jioni moja, wanashikana mikono, wanaombea kanisa na wanawaombea.
Neponu enkolong' nabo teipa neomonoki kanisa neomonoki ate.
Maombi ya hawa yatawapeleka mbali.
Ore enkomono e kuna naa keya ntae enelakua.
Na mnajua hili kanisa tulipolianza,
Iyiololo ajo ore pee kinteru ena anisa,
watu wa kwanza tuliowapa kipaumbele
ore iltung'anak le dukuya likinchoo orkereri le dukuya naa kulo.
ni hawa. Na ninawapenda.
Naa kanyor oleng.
Ninawapenda sana.
Kanyor oleng.
Na nitapigwa picha na nyinyi na niende niweke headquarter.
Naa kaoshi empisha ontae nalo apik headquarter.
Sasa wacha nisimame hapa.
Ntoo maitasho tene,
Sasa nyinyi songesha hii. Sasa hii nitaweka headquarter.
entinyikai ena. Ore ena pisha naa kalo apik headquarter.
Ya kwamba Narok Nairasirasa kuna wajane.
Nchere ore Nairasirasa ketii nkolia.
Na nitaipeleka hii picha, nitaipeleka na iwekwe hapo na iandikwe The Widows Office in Nairasirasa.
Ore ena pisha naa kaya nepiki ajo nkolia oo Nairasirasa.
Sasa nataka niwaombee kwa sababu ninawapenda.
Kayieu naomonoki ntae
Shikaneni mkono tu.
amu kanyor ntae embung'ata nkaik.
Niwaombee. Elekezeni mikono tuombee hawa wajane.
Eilepie nkaik ang' matoomonoki.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Maandiko matakatifu yanasema atakayepigana na wajane atakuwa anakupigana na wewe. Na Mungu Mwenyezi ukasema ya kwamba wanawake hawa watakapofiwa na wazee wao utawaoa wewe mwenyewe. Na kwa hivyo Mungu wetu, nakuletea wanawake hawa uliooa na ukawa baba ya watoto wao. Ya kwamba Mungu kila siku usiku na mchana utawatia moyo, utawatia furaha katika jina la Yesu Kristo. Na kama vile Yohana alivyosema ya kwamba ninaelewa sasa mnaomboleza, lakini kuna siku nitakuja niwatie moyo, niwape nguvu na niwafanye watu watakaopewa furaha ambayo haitaibiwa na mtu yoyote. Baba, ninakuletea wajane hawa ili nikuombe ya kwamba Mungu wa mbinguni uweze kuwapa furaha ambayo haitaibiwa na mtu yoyote katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba ya kwamba Mungu wa mbinguni, chochote ambacho wanahitaji tangu waume wao waache, wasiwahi kosa katika dunia hii. Wabarikie watoto waliowazaa, ili kile wanachohitaji hata katika uzee wao waletewe na watoto wao bila kukosa, katika jina la Yesu Kristo. Hata katika uzee wao Mungu wetu, wapatie afya ya kutosha, wazeeke vizuri, na hata ile siku Mungu siku yao itafika ya kuja kwako Mungu wetu, watafariki ndani yako na watakuwa wenye afya na buheri katika jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia miaka mingi, hawa watazeeka zaidi ya hivi. Watapatia watoto wao historia ya mambo uliofanya. Watasema jinsi ambavyo uliwashindania vita. Watawaambia wakati babu yenu aliondoka, Mungu alibaki kuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila mpango wa shetani wa kuwaletea magonjwa na aibu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba katika familia zao, wale watoto wao ambao umebariki, nyota zao zitafichwa, hawataibiwa na shetani kwa sababu ya mama zao, hawatakufa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia chakula, mavazi, maji, chochote kinachohitajika, Baba wa mbinguni utapatia hawa kina mama. Ninawaombea kwa sababu ya upendo, hili kanisa liwapende, mchungaji wao awapende, jamii iwapende, kwa sababu machoni pako ni watu wa baraka na ni watu wa maana. Na ninakupatia hawa wajane Mungu wakiwa baraka na zawadi ya dunia hii, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumewaombea na hata kuamini. Amen. Sasa unaona vile mmesimama hapa,
Ore enaa enintasho tene,
kile mtakula leo na kesho ni mimi nitawapatia.
ore eninyanya taata o taisere naa kaisho nanu ntae.
Amen.
Amen.
Kile mtakula leo
Ore entoki ninyanya taata o taisere,
na kesho, acha niangalie, hata kama sina nitakopa,
ata tenemaata naa kaisilenu.
si ndio? Mungu alisema atawatumania.
Etejo Enkai kairriwaki ntae.
Na leo msijaribu kukula mboga,
Eminyanya taata mpuka.
mkule mahindi.
Enosa taata monyuash.
Ndio? Nyinyi ni bibi za Mungu. Kwa hivyo mkiletewa sio sisi tuko nazo.
Ore ntae naa irara ntomonok Enkai, mme ore peyakini ntae neme yiok oota.
Amen. Amen. Mkiletewa sio sisi tuko na pesa.
Ore peyakini ntae neme yiok oota ropiyiani.
Ni mume wenu ametumana.
Orpayian linyi oirriwua.
Aya, watu wa makanisa ingine wanastuka.
Kegira irkulikae tung'anak loonkulie anisani aing'asia.
JCM kunaendanga aje?
Ore oshi JCM naa inji ikunari.
JCM kunaendanga hivyo, eh?
Ore JCM naa inji ikunari.
Amen. Amen.
Amen.
Eh? Hata ni kama ilikuwa imebaki yao.
Ketiu enaa ketelekutua duake nkuna enche.
Aya, niletewe moja. Mwenye ako na moja hapo, kasi.
Ore oltung'ani oota nabo naayaki,
Nani ako na moja? Niletee moja watu wa Nairobi. Yule ako na moja aniletee. Simuulize hata hao wako hapo ndani.
nkilikuana lotii atua.
Nileteeni mwenye ako na moja.
Oltung'ani oota nabo neyau,
Ama wale wako hapa, mtupatieni tutawatumia.
ata ntae kulo lotii ene.
Tuko nazo ni ziko kwa simu. Nani ako nao tumtumie? Kuja we, tumia ule. Unaona hata unaona umeanza kukua mhubiri na wewe ni polisi.
Interua aaku olalikioroni naa ira iyie osikari.
Alafu siku moja ukuje kuhubiri kesha na bunduki we.
Nilotu enkolong nabo alikio tekesha iyata entiol.
Amen. Sasa hawa ni wake za Mungu. Mungu wetu awabariki.
Ore kuna naa intomonok Enkai.
Na kwa sababu nitarudi hapa. Si mmesikia nimesema tutakuja siku moja kuvalisha Pastor Rengil, Reverend Rengil mavazi
Emitoning'o ajo kalotu aitoki aishopoki ole Lenchirr inkilani olaisiai Enkai.
ya kumtumikia Mungu. Hiyo siku pia nitakuja.
Ore ina olong naa kalotu.
Na kwa sababu Sunday mtapewa unga.
Ore amu kishori ntae Jumapili enkurma, ore kuna naa naibung intae mpaka Jumapili.
Hiyo ni ya kuwashikilia leo mpaka Jumapili. Alafu mchungaji wenu akimaliza ibada, na msitoke unga imetumanwa.
Ore piidip ibada, nimipukuku ake amu irriwuaki enkurma.
Sunday ni muangaliange anahubiri mpaka saa ngapi.
Ore Sunday ning'oring'oro ajo kihubiri mpaka saaja.
Na ukianza kupeana unga,
Naa ore piinteru aishooyo enkurma,
mtu anaanzanga na wajane.
naa nkolia oshi iterunye oltung'ani, ninterunye kuna.
Uanze na hawa. Na sio wengi.
Neme kumok.
Ile siku watakaukiwa,
Ore enkolong naaku meeta toki, niwoshoki ntong esimu.
unapigia ndongo simu. Anakimbia haraka. Hawa mama wasiwahi lala njaa.
Nekwetu oleng pemetoni kuna tomonok pemeiragee tesumash.
Katika jina la Yesu. Tunawapenda, mnaweza keti.
Kinyor intae oleng, indimidimi ashom atotoni.
Mungu awabariki. Asanteni. Kwa hivyo Ningependa tu kuita marafiki zangu wako pale nyuma, wameingia tukiendelea na ibada, njooni tu.
Kayieu naipot ilchoreta lainei oetuo kigira aendelea ibada,
Hawa ni wa huduma pamoja na sisi, ni wa hapa Narok, lakini wao huhudumu sana nchi ya Tanzania
ilaisiayiak tenebo oyiok le Narok, kihudumu oshi te Tanzania,
na wanakuanga chini ya mchungaji wetu tunayempenda aliyehubiria kina mama wakati wa conference ya wamama,
olalikioroni apa lotolikioyie tentumo oontomonok,
anaitwa mchungaji Dr. Rose Shaboka,
osinka lenkai oji Rose Shaboka,
anakuanga Tanzania na hawa watu hudumu pamoja na yeye,
osinka lenkai otii Tanzania negira oshi aishaisho tenebo oninye, naa keeta shughuli naasita tene te Narok.
na pia wana shughuli zao zinaendelea hapa Narok. Wakati walisikia niko hapa, wakasema ni lazima watakuja.
Ore peening ajo ekitii ene, nejo lasima pee kiponu.
Na kwa sababu wamekuja, si hata wao wamekuwa wageni wenu, si muwapigie makofi hata wao.
Amaa amu eetuo eme peeku sininche ilomon inchi, entooshoki nkaik.
Na kwa sababu pia masaa yetu yamesonga kwa sababu ya kurudi, nitawapatia dakika.
Ore amu etinyikaitie isaai ang amu ekiyieu.